Kwema, karibu tuzungumze kimichezo zaidi hapa Manzese. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Asha Kabuga. Ikiwa habari imetoka katika kurasa rasmi za mitandao ya kijamii za Yanga na taarifa imetoka kwa wananchi wote wa wapenda michezo kwamba Saido Ntibazonkiza sio tena mchezaji wa Yanga, amemaliza mkataba wake na anaondoka Yanga. Karibu tuzungumze na wana Yanga wenyewe na wana Simba pia wanazungumzaje kuondoka kwa Saido, kwani wapo ambao pia wanamhusisha kujiunga na Simba kwa kuwa amemaliza mkataba wake. Wanasemaje wa Tanzania? Kwema ndugu yangu.
Kwema.
Habari yako?
Salama.
Umepoa?
Ah, kawaida.
Saido Ntibazonkiza. Unamfahamu?
Namfahamu sana.
Sio mwananchi tena.
Ah, sio mwananchi, mwache aende tu.
Taarifa kwa umma imesomwa kabisa hiyo kwenye vyombo vya habari vya Yanga. Saido Ntibazonkiza sio mchezaji wenu tena, amemaliza mkataba wake.
Ah, yule licha ya hivyo, yule bado tulikuwa tumuhitaji kwa sababu yule mara nyingi sana kwa tutosha ushindi yule.
Alikuwa anawachelewesha ushindi kivipi?
Tukosesha ushindi. Mara mbili nzima sisi tunacheza na Simba, sio kuacha kabisa wale Simba. Yaani wewe mara zote tutakiwa tuwapige yani. Yule ndio kwa kukosesha ushindi.
Hili kuondoka kwake sio pigo kwako?
Sio pigo, sisi tuna watu tofauti na yeye yani. Sisi tuna tofauti na yeye kabisa.
Mna watu zaidi yake.
Sisi tuna watu. Sisi tuna watu.
Huyo mwananchi kweli yeye?
Ah, baba.
Saido alikuwa anatoa pasi kwa mayele jamani.
Hamna cha Saido, hamna nini. Yule ndo amekosesha ushindi sana timu yetu.
Bwana fresh. Unaitwa nani?
Naitwa Juma Semsela.
Juma Semsela. Ndugu yangu kwema.
Kwema, vipi hali?
Mwenyekiti wa taa, niitie mwenyekiti wa taa huko kwema.
Safi, vipi hali?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salim Kihio Mandela.
Salim, tugeukie kule sasa Watanzania wenzetu watuone bwana.
Naam.
Salim, wewe mwana Msimbazi mwananchi?
Mwana Msimbazi.
Mwana Msimbazi.
Wekundu wa nimewasikia.
Umesikia habari yao huko? Umewasikia kwamba yupo huru sasa hivi?
Nimewasikia.
Saido Ntibazonkiza amemaliza mkataba wake.
Ndio Saido Ntibazonkiza. Mimi naweza kusema Saido hajamaliza mkataba. Sema kwa kitu kilichotokea juzi ndio wameamua kumsitishia mkataba.
Kwamba wamemsitishia.
Naam. Wamemsitishia mkataba, lakini Saido ni mchezaji mzuri na hata sasa hivi na Yanga wengine ukiwauliza kabisa wanajua yule ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anawapa matokeo, anafanya kila wanachokihitaji.
Huyo anaumia.
Wanaumia wengine.
Wapo wananchi wanaoumia.
Naam.
Wananchi wanaumia.
Hawezi wanaumia kisha wanaumia. Yeah.
Kwa sasa vipi, mnatamani kumuona akija Simba?
Hapana.
Hamumtaki Saido?
Hatuwezi kumchukua mzee. Wengine kuna wazee pale tunawatoa kama wakina Nyoni, wakina Kagere, Chris Mugalu, tunapiga fagio pale.
Mnapunguza, mnapiga fagio hivi.
Tunaondoa, tunaingiza vijana wengine wapya.
Vijana watoto kama vitabanda wabichi.
Watoto wadogo kama Peter Bandani wanaingia pale Msimbazi mwaka huu.
Una kipi cha kumwambia Saido Ntibazonkiza?
Saido Ntibazonkiza. Mimi ninachomshauri tu atafute timu kama ninavyosikia eti nasikia anataka kwenda DTB ambapo ndio imebadilishwa jina sasa hivi inaitwa
Wewe una made.
Singida Big Star.
Singida United. Singida Big Star.
Yeah.
Ndio inaitwa hivyo.
Nimesikia jana na nimeziona kwa taarifa za habari, vyombo vya habari kama hivyo.
Bwana wewe una madini wewe, hizo umezitoa wapi hizi?
Naam.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Nashukuru na.
Kiongozi, kipindi unakuja hapa nikamwambia wewe ni mwananchi.
Ndio.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla.
Abdalla, hizi habari za Saido, Abdalla tusogee kwanza huku, mpiga picha yangu ananiambia akuone, anataka akuone.
Haina shida. Haina shida.
Kwema.
Kwema.
Taarifa hizi za Saido hizo ulizisikia saa ngapi?
Toka juzi na jana nimekuwa nikisikia, na jana ndio wamethibitisha rasmi kuachana naye.
Kwamba hayupo tena, sio mchezaji wenu.
Hayupo tena. Sio mchezaji wetu.
Hii habari umeipokeaje?
Mimi naona ni sawa kwa sababu kwanza Saido ni mzuri, pia alikuwa na mapungufu yake. Kwa sababu Saido kama timu imeelemewa, Saido anakuwa akabi. Ila kama timu inashambulia, Saido namuona anatembea, anatembea na pia ana uwezo wa kufunga.
Ndio unamuona hapo Saido.
Na kwa vile Yanga tunaelekea katika mashindano ya klabu bingwa, tunahitaji vijana ambao wana uwezo wa kukimbia na kukaba kuliko Saido.
Kuliko Saido. Kwa hiyo habari nyinyi safi tu, nyinyi mmeona uongozi umefanya kitu safi kabisa.
Kwanza yule pale ni bosi, ana hela nyingi. Kwa hiyo huenda pale hela zake ninamtia jeuri kwamba hata nikiacha Yanga na uwezo wa kukaa nikatumia hela zangu. Ni tajiri yule.
Saido mwenyewe ni tajiri.
Tajiri mkubwa.
Huo ana jeuri ya pesa kwamba ninazo.
Ana jeuri ya pesa nazo. Sasa mwache aondoke, tafuta wengine, jazi itasonga.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Kwa shukrani.
Mwenyekiti, nimeambia kuna mwenyekiti hata njoo basi mwenyekiti tuzungumze. Sio mwenyekiti. Lakini wewe ndo unauzi kabisa wa wananchi wewe.
Mimi hapa ndio kwangu, nani ndio ofisi yangu, kila kitu.
Kwema. Hapa ndo kwako hapa. Nimefika ofisini mimi. Mwenyekiti.
So, kwema, niambie.
Kama kawaida. Kwema kabisa. Ah, poa hapa.
Umesikia hii habari ya Saido Ntibazonkiza hii?
Hii nimesikia jana ya.
Umesikia jana usiku, jana saa ngapi? Mimi nimeona usiku juu.
Ah, mimi nimesikia sikia hata tetesi kuanzia jioni jioni.
Kwamba yupo huyu.
Kwamba huyu bwana anaondoka, lakini ndio hivyo kama unavyosema. Na
Kuna mwana Simba ameniambia kuondoka kwa Saido wana Yanga wanaumia. Mimi nikasema siamini mpaka nikuulize kweli wana maumivu? Na kuuliza sasa umeumia wapi shehe?
Huyu uliwauliza kwamba ile mechi ya juzi Saido hakuwepo, uliona pengo?
Ah, na ndo akafungwa.
Na ndo akafungwa. Kwani Saido alikuwepo?
Hakuwepo.
Hakuwepo, au sio? Pale hata kama asipokuwepo Aucho, ana kuna mtu yupo, na ndio maana tumesajili vizuri kwa kikosi kiwe kipana, kwa sababu asipokuwepo mmoja mmoja akavi nafasi, au sio? Kaondoka Kibwana aliumia, kaja pale, kaja Faridi katulia vizuri tu, kacheza mpira mzuri. Kwa hiyo Saido ni mchezaji mzuri sana, sikufichi. Saido angetusaidia, lakini kutokana na sisi sasa hivi tunaenda kimataifa. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye mwenye nguvu na mtoto ambaye anayokuwa vizuri. Saido anataka asajiliwe miaka miwili na sisi tunataka tumpe mwaka mmoja. Kwa hilo ndio kosa ambalo tumenani, kwa sababu kashakuwa mtu mzima na sisi tunahitaji sasa hivi.
Sasa itakuwaje akawa anavaa jezi nyekundu msimu ujao? Saido akaingia kwa mnyama, atawasumbua. Anawafahamu nyinyi.
Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Morrison si Fua si nani, alienda kule kani katusumbua.
Kwa hiyo nyinyi mnataka aha.
Sisi pale, sisi wachezaji wanamsumbua yeye mnyama, sio sisi akaenda kwa mnyama tusumbue sisi. Mchezaji mzuri, lakini ni mtu ambaye hana nidhamu. Kwa hiyo mimi mwenyewe kifupi, yani sijafiki, lakini kutokana viongozi wenyewe hao ndio watoaji pesa. Wameamua hivyo, wache wakae naye, ndio hivyo sasa.
Safi. Ila kwamba kwa Saido hamna pengo.
Kwa Saido hamna pengo, kwa Saido, kwa sababu kwa Saido haina pengo, kwa sababu kuna mtu ambaye tunawaleta wengine.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Haya, asante sana.
Kwema kiongozi, una lolote la kumwambia Saido Ntibazonkiza?
Kwema bwana, vipi hali?
Tugeukie kwanza huku Watanzania wenzetu watutazame vizuri bwana. Saido Ntibazonkiza huyu Godfather wa Bujumbura huyu. Ameondoka huyu Yanga.
Mimi kwa jina naitwa Said Asmani Uliza.
Saidi Asmani uliza, na tunakuuliza hivyo.
Ni mwananchi, ni mwananchi.
Ehe.
Kwa mimi binafsi, kwa maono yangu, simlazimishi mtu mwingine akubali ninavyotaka mimi.
Ndio, kila mtu ana uhuru wa kuongea.
Kila mtu ana uhuru wa kuongea. Mimi binafsi nilikuwa bado ninahitaji kuwa na Saido Ntibazonkiza japokuwa hata kwa mwaka mmoja. Kwa sababu kwenye mafanikio ya Yanga Afrika au mwananchi kukaribia kuchukua ubingwa, Saido mchango wake upo. Lazima tuthamini mchango wake. Na alafu isitoshe vile vile, laiti kama mimi naona ingekuwa busara zaidi, tungesubiri kama ninavyosikia, kama wamemvunjia mkataba, tungesubiri hata ligi basi bado mechi kama 4 5 hivi.
Ndio.
Tungesubiri ligi iishe, alafu tuachane naye
Kwa heri kabisa, muondoke kwa mazuri.
kwa heri, ehe. Lakini pia japokuwa viongozi wameamua hivyo, wameamua kuachana naye, kama kapata timu akwenda kucheza hata kama itakuwa Simba, basi kwa sababu hatuna ugomvi naye, tumtakie heri huko aendako.
Saido.
Kama binadamu, hakuna binadamu alikamilika, hata mimi ninavyo.
Kama alisajiliwa kwa wema basi aondoke kwa wema.
Basi ondoke kwa wema.
Ndio.
Umeona, kama amesajiliwa kwa wema, mimi naona makosa aliyofanya ni ya kibinadamu kawaida, au sio? Lakini mimi binafsi nilikuwa bado nina uhitaji wa Saido Ntibazonkiza japokuwa hata kwa mwaka mmoja.
Wewe unahisi sasa hivi kunaweza kukaa kuna pengo la Saido?
Pengo la Saido linaweza ikawepo, linaweza lisiwepo, kutokana na viongozi wanavyojipanga kwa ajili ya usajili, umeona, kwa ajili ya usajili na kwa ajili ya, yani kwa ajili ya michuano ya kimataifa mwakani. Linaweza ikawepo, linaweza lisiwepo. Lakini mimi binafsi nilikuwa nahitaji bado kuwa na Saido Ntibazonkiza.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante bwana.
Kiongozi wetu malizie bwana, mimi nifunge mlango na unanitupa mkono kwema.
Kwema, vipi hali?
Yaani nikiona jezi za wananchi hivi nasema nimekutana na wananchi wenyewe, kwa sababu ukiwa unashabikia timu lazima una jezi bwana.
Yaani raha sana ni.
Hii jezi yenyewe kutoka chapa ya GSM Original.
Ndio. Kabisa ni.
Umeinunua mwenyewe kwa mapenzi ya timu yako.
Wala sikubahatisha. Ndio.
Niambie, unajisikiaje mara baada ya kusikia pia taarifa ya Saido Ntibazonkiza amemaliza mkataba wake na haongezewi?
Kwa kweli kwa upande mwingine kutokana na tushamzoea ni mchezaji wetu nini inauma, lakini Mungu ambariki huko aendapo.
Mnamwombea dua.
Namwombea dua, ni mtu mzuri,
Alikuwa ni mchezaji wa aina gani kwenu nyinyi?
yani ni mchezaji ambaye ni mzuri, sio mbaya, ni mzuri sana ni. Ila kwa makosa yake kaadhibiwa. Ndio.
Kila mtu akifanya makosa anatakiwa kuadhibiwa.
Anaadhibiwa kwa makosa yake, na Yanga kubwa kuliko mchezaji yoyote, hata mimi mwenyewe mdogo kwa Yanga.
Ndio.
Kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ajay Rasto.
AJ Erasto. AJ Erasto anamalizia kwamba Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote katika klabu hiyo. Mimi sina lingine la ziada, naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Kadhalika tunadhaminiwa na Robi Sportswear, Vunja Bei, Jeff Trucks and Equipment Limited, iCare Technology pamoja na Jason Traders. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.